Naam, unaweza ukasogea mbele kidogo.
Okay.
Naam. Mechi ya Young Africa, mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly kesho, unaipa karata gani? Dume jike?
Mpira unajua utokea. Lakini Simba hivi karibuni walikuwa hawana mpira ni ambao Simba type football ambayo tumeizoea. Kipindi kile Simba akifika hatua robo finali alikuwa anacheza mpira mzuri, lakini kipindi cha sasa hivi kidogo Simba sio ile tulioizoea.
Ndio anasema papatu papatu.
Papatu papa ya.
Kwanza nimesahau kusema hapo, wewe shabiki wa timu gani?
Mi Young Africans.
Kama alivyosikia pale ngaona ni kufuata msaidie mzee.
Young Africans, yeah.
Amesakamwa hapa, amesema atavaa jezi kesho, atavaa nguo za nyumbani kesho.
Ni yeye chaguo lake, huwezi kumchagulia mtu nini cha kuvaa. Ushabiki sio lazima uvae jezi.
Ushabiki uko moyoni.
Uko moyoni, yeah.
Kesho kama kesho ni ufunguzi wa michuano mikubwa hapa barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati. Simba Sports Club inaenda kucheza dhidi ya Al Ahly. Kwa maono yako, kwa mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, unatoa nafasi kubwa kwa nani?
Asilimia kubwa mimi nitatoa kwa Al Ahly kutokana na Simba hata mechi za hapa nyumbani tumeziona. Simba ilikuwa inapapatua sana baadhi ya mechi zake, haichezi mpira ambao tukajua pengine Simba wanakuja na system gani ya mpira. Yaani haieleweki, bado wanajitafuta. Japokuwa na kikosi kipana, lakini bado Simba ilikuwa sio Simba yetu tulioizoea ambayo ina muunganiko mzuri, inacheza mpira wa attacking, mpira wa kasi. Sasa hivi kidogo hatuoni Simba.
Wewe kama mwana Yanga nadhani kwa kiasi fulani ni mwana michezo na unaangalia mechi mbalimbali.
Yeah.
Upande wa katikati wa klabu ya Simba ambao umekuwa ni maulizo ya watu wengi na kila shabiki ambao unakutana naye, ukimwambia upande wa katikati akae nani, uwaga wanapata kigugumizi. Yupo Fabrice Ngoma MT, yupo Mzamiru Yasin, yupo Sadi nani Kanouté. We ukiangalia Simba inatulia akiwepo nani katikati ya uwanja bana?
Mi naona Mzamiru.
Mzamiru Yasin.
Yeah, Mzamiru. Niangalia baadhi ya mechi ya Simba nimeona Mzamiru kidogo Simba inakuwa inatulia anapokuwepo pale katikati. Pengine na Ngoma kwa kiasi fulani, japokuwa na mpira wa taratibu, lakini lao inaona kidogo na utulivu pale katikati.
Na kwa kumalizia, unatoa asilimia ngapi ya mechi ya kesho Simba dhidi ya Al Ahly, nafasi ya ushindi kwa timu ya nyumbani?
Kama asilimia 30 hivi.
Umeua mwanangu, shukrani kwa timu yako.
No.
Poa poa. Bwana, ndo hivyo tena, mzee amesaidiwa hapa na mimi ninarudi hapa kumalizana nao. Kinagaubaga. Mambo ya moto kweli kweli, asilimia 35, asilimia 70.